Yvonne Masele ni msajili msaidizi kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Tuko kwenye maonyesho ya wanawake ya viwanda kwa ajili ya kuwashika mikono Watanzania wenzetu na wanawake kwa ujumla kwenye biashara zao ambazo wanazifanya, ili kuwapa ushauri wa kibiashara kama ambao hawajasajili majina yao ya biashara, wengine kusajili makampuni, kusajili alama zao za biashara, ili wakaribie kwenye banda letu kupata huduma kwa ukaribu zaidi, ili wale ambao wanafanya biashara, biashara zao ziweze kutambulika kisheria na kujulikana, pamoja watu wote wanaokuja kununua bidhaa zao, ili waweze kuzitambua kwa majina ambayo watakuwa wameyasajili. Katika kuwashauri, ndio maana tunasema kwanza sisi hatusajili vikundi, lakini tunasajili majina yao ya biashara wanayoleta. Kwa hiyo na majina ya biashara watu wanaweza wakajisajili wasiozidi 20. Kwa hiyo wao watakuja kusajili jina lao la biashara, linawawezesha tayari kisheria watakuwa wanajulikana. Kwa hiyo wanaweza kupata mikopo sio tu huko halmashauri, bali wanaweza pia benki wakawa wanaweza kupeleka hizi mahitaji yao ambao watakuwa wamesajili, kama watapeleka usajili ambao wameufanya benki, na wanaweza wakapatiwa mkopo kwa ajili ya kujiendeleza kibiashara. Usajili ni mengi sana, mengi toka siku ya kwanza tunaanza mpaka sasa hivi unavyoona bado kuna furika na watu wanazidi kuwa wengi. Toka asubuhi mnapofungua mnakuta watu wamejaa wanataka kusajili. Ni wanawake wengi pamoja pia na wanaume wa baba, yani ni mchanganyiko, vijana ambao ni wasichana ambao wana biashara zao ndogo ndogo, wamepata mwamko, kwa hiyo wanaelewa nini maana ya kusajili hizo biashara zao ambazo wanazifanya. Sana sana ndio kwa ajili ya kujitambua kisheria zaidi, ili waweze kutetewa kwenye jambo lolote litakalo wakuta kwenye biashara zao. Tulishawaondoa hofu na bado tunaendelea kuwaondoa hofu wa Tanzania, vijana, wa mama, wa baba, yani watu wote kusajili biashara zao. Haijalishi ni ndogo kiasi gani. Mtu una wazo lako la biashara unataka kulianzisha, hicho ulicho nacho kimawazo chako kidogo hicho ulicho nacho, tunakushauri kusajili, kwa sababu ile ndio faida yako ambayo utaipata. Unavyoweza kuendeleza kujikuza taratibu kwenye biashara yako, ndio pale utakapokuja kuona sasa faida yake baadaye inakuwa ni nini. Ila wasiogope kusajili, hata kama bado hujaanza biashara, lakini unayo wazo lako unalo la biashara, tunawakaribisha kusajili.
Kwa majina naitwa Nicolaus Masanja, ni mmoja kati ya watu waliohamasika na zoezi hili linaloendelea hapa Mlimani City la kusajili majina ya biashara na kampuni. Mojawapo ya kupata fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikapatikana hapa ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Unajua biashara yako inapokuwa imesajiliwa, unaweza ukaenda viral zaidi, inamaanisha ukafanya kwa uhuru zaidi na pia ukatambulika na biashara yako ikapata thamani zaidi.
Unawaambia nini ambao watu wanafikiria kusajiliwa BRELA mpaka uwe na kampuni kubwa, lakini kumbe kuna uwezekano ukawa na wazo tu ukasajili. Je, unawasia nini ambao wako nyumbani wanafanya biashara ambayo wanataka sio kubwa, lakini kusajili hawataki?
Of course ni kwamba sio BRELA haihusiki na kusajili makampuni makubwa tu, pia na hata madogo madogo. Mtu na wazo lako la biashara unataka brand yako ikae kwa muda mrefu, mtu asije akakuibia then akaanza kuitumia yeye, mwisho wa siku ukaanza kuhangaika mahakamani. Of course unapokuwa umesajili, even if kama itatokea mtu ametumia brand yako na tayari umeshaisajili, unaweza ukamshtaki. Kwa hiyo ni kulinda brand yako na biashara yako, ambapo hata kama ukija kukua baadaye, sasa unataka kutoka kukua kwenye jina la kampuni, unaweza ikawa ni rahisi zaidi wewe kufika mbali zaidi ukilinganisha na ukiwa hujasajiliwa. Kuna manufaa mengi ya kusajiliwa. Unapokuwa umesajiliwa na unatambulika, ni huwezi kupoteza haki zako za msingi, hata kama pale ulipokuwa mdogo, unapokuja kuwa mkubwa pia utaendelea kuwa vizuri zaidi na kukutengenezea wewe mazingira ambayo yatakufavor kuepukana na changamoto mbalimbali ambazo unaweza ukazipata kupitia watu mbalimbali ambao wanaweza wakaja wakajitokeza baadaye wakadai wanahusika wana partnership, wana nini, kumbe mwanzoni hawakuwepo kipindi unakianzisha hichi kitu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi watu wasajiliwe na BRELA watambulike serikalini.
Naitwa Lucy na kwenye media nafahamika kama Lucy Bridal and Beauty Solution. Ninadili na urembo, nafanya makeup, bridal makeup na kadhalika. Niko hapa BRELA, nimekuja kusajili jina la ofisi yangu, la biashara yangu. Nimepata huduma nzuri. Kwa kweli huduma zao ni nzuri. Niliambiwa kuhusiana na kwamba wako hapa Mlimani City na nikaona ni vizuri kuja kujisajili kwa sababu Huduma zinakuwa ni haraka zaidi kuliko ukiwafuata maofisini. Lakini pia napenda kuwashauri wafanyabiashara wenzangu, kama wewe ni mfanyabiashara umeshasajili ni vizuri, lakini kama hujasajili ufanye hivyo mapema, kwa sababu changamoto nilokutana nayo nimekuja kwamba jina langu tayari lipo. Ni vizuri ukiwa unataka kuanzisha biashara ukaja ukasajili jina lako, au kama una biashara hujasajili jina lako.